Patrick, hata tukitoka kwako, unajua mi nashukuru sana, nimeona kazi mzuri sana mnafanya hapa.
Yes, sir. Yes. Yes.
And at least mwenye haja watch hiyo video aende aone venye mnafanya vizuri hapa watu wa UK.
Yes. Yes.
Lakini sasa kabla niende, lazima niongee nawe kuhusu hii maneno.
Maneno gani hii?
Kila mtu amekuwa akiniuliza, we JD ulikuwa UK, JD umetembea UK, si utupe njia ya kwenda UK?
Yes.
Jameni, sasa mimi nimewekelewa mizigo mimi nasikia UK watu wanaenda namna gani? Nasikia wengine wameenda wamekwama. What is happening?
The opportunities are there to go to UK. The government wamefungua kitu naita sponsor visas where an employer will be able to process your visa na utaenda. Obviously, there are payments to be made. The government is not cheap, I have to say, because the visa process and everything. Na kuna wale wameenda na wengi sana wamefaidika because we have a lot of workforce in Kenya and people are going and genuinely doing a good job.
I know. Yes.
Obviously, in every sector kuna kuwaga na tushida hapa na pale, and we cannot say that there's no problem.
Yes.
Kuna wanaenda wanakuta employer kidogo kuna mashida, but shida ni kitu ni kuvumilia. They'll come away, but also the system is a bit rigid in a way because you are going to work for one person ule amekusponsor, so you cannot work for multiple. That is where people think there's a bit of, because you can only work for the sponsor ule amekusponsor.
Hebu ngoja kidogo.
Yes.
I mean, okay. Saa hizi tumeona kwa news kuna watu wamekwama UK, mtu alitafutiwa visa ya kwenda UK.
Yes.
Sasa labda hakupata ile kazi alikuwa anataka, labda alilipa pesa mingi sana.
Yes.
So you wanna tell me hiyo visa mtu akipewa, kama unaenda kufanya for a certain company, if that job is finished, unaanza wapi sasa?
Yes. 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 Huwezi kuanza upya because if the employer has another job, they'll give you another job. If kama hana kazi ingine, you are allowed to move to another sponsor. You move to another employer. Obviously, between the gap you are moving to the other employer, kutakuwa na duration because naye pengine, and they are probably ask you for a few more things. So there are few challenges. There are few challenges, but I can say it's a good system. Mtu kutoka Kenya na kuenda huko nchi ya nje, you find there'll be opportunities, but there will be challenges as well. You cannot say that itakuwa tu iko just free. There are challenges, and more so again, we also have to manage our people's expectations. Because
So tuseme kama wewe umekaa UK miaka ngapi sasa?
Now I'm almost 20 years there.
20 years.
Yes.
So ni kuonekana unajua mashimo yote.
Siwezi kusema ni yote, but I know what happens within the country.
At least 90%.
Unaendaga ukielewa. But the expectations, sometimes you have to manage the expectations because some people think you'll come in 6 months, ile gari unaendesha ndio ataendesha.
Hakuna.
Na hiyo hata wewe America, you no.
Hakuna anataka kuendesha Range Rover na amekuja juzi. I mean, yeah, mi kwanza nilianza na gari ilikuwa inatoa moshi.
Good.
Nilikuwa ninabeba nguo mbili kwa sababu inaweza simama anywhere.
That's it.
Eh?
So those are the challenges. But all I can tell people is there's a way you verify even the employer you are going to. There's a system in the British, in the website of Home Office. You can actually verify who you are going to. And the system is very good, but obviously there will be abuses. But the system, you're British, you can go to the website, look and make sure that the company you are going to ni ile imekubaliwa na all everything, because that is the only way you can prevent yourself from getting there and getting stuck. But sio UK peke yake, hata Qatar tunasikiaga mashida.
Yani makesi tofauti.
So
Unajua watu wengine wananiblame, wananiambia, "Hey Jeremy, wewe uko US, uleti watu US." Unajua kama mtu hajatembea, they don't really understand how the system works.
yes.
But when somebody comes to the US now, ndiye anakuja akifika tu hivi akiingia kupata kazi, kuna zile document anaitishwa.
Yes. Yes.
Kama hukumwambia hapa akiwa Kenya atasema, most of the people nimesikia wamesema mimi narudi Kenya. I have seen even others coming back.
Yes, as I said, it doesn't take, it is takes a long time before you can be able to say, yes, I understand US system, I understand the UK system, I understand any other system. And you must be ready for challenges. That is what I tell our people. Be ready for challenges. Don't think that it is all a garden of roses. Hata sisi tulienda huko before you could know east west, unakaa sana where you are witness.
I know.
But it is still a good chance. It is a good opportunity. Go try it out there. If you have the chance, try it out. You never know.
Lakini sasa bwana Patrick, kweli kweli sasa unajua tunaambiwa tunapelekaga tu watu wetu.
Yes.
Wewe umepeleka wangapi ambao si watu wenu?
Hiyo sio kweli because hata watu wenu ukipeleka wataisha. So you cannot say that ni watu wetu. And again, as you are saying, kule hakuna ati kupeleka watu wenu. You have to qualify for whatever you are going to do.
I know.
Sasa hata ukiwa ni mtu wetu na haja qualify, nitampeleka namna gani?
Si unajua hata family members wanatu blame, wanasema hamtupeleki.
Hatupeleki.
Yes.
Kila mtu ya
Umekaa, Patrick amekaa 20 years in the UK.
Yes.
Amepeleka akina nani wa kwao?
Sasa tukiwa kwa shosho ulisema opportunity yako inaweza kuja even one minute.
You are right.
You have to believe. You have to have that hope. Me, I listen to your testimony, the way you are thinking, I'll still go to UK one day or US one day. Na siku ilifika na uta ukaenda ukaambiwa hapana, sio saa hii.
I know.
So I tell people, be patient. Nothing comes in a day. It's a process. It's a process. And it takes a long time. Watu wasifikirie ati because umeambiwa watu wanaenda. Even those who are there, they will tell you there will be challenges. And all the people and there, even the economists there, they are facing challenges everywhere. There is a global, kuna mashida kwa global.
I know. So let's talk about the visit visa. Inaitwa visitor visa. Ama inaitwa tuache na hii ya sponsor, hii ya sponsor ya kukuja kazi.
Visit, no, sponsor, visitor visa.
Lazima mtu labda mtu anakuja kutembea. Like I came last time, kuna wale watu nilipatia hiyo invitation ya few months na wakapewa visa wakakuja.
Yes. Yeah. Yes.
Hiyo inakubalisha mtu afanye kazi kweli?
No. The UK, you're on visitors visa, you're not allowed to work. Na wakikupata unafanya kazi, you're sent home immediately.
Deportation.
Deportation. And again, now wameweka restrictions like you have ule amekuinvite, if you are caught, sasa mashida inaingia.
Yes.
Because kama nilisema Jeremy anakuja kwangu na atakuwa akikula kwangu na kazi anaenda kufanya nini? So you have to
Watu wajue kuna hatari hiyo. Hata kama kuna wengine wanasemanga hapana, simtafutie kazi ya chini ya maji. It's very difficult.
it is difficult.
Na si watu wengi watakubali wewe mwenyewe kujiingiza kwa mashida.
Even the government nowadays, if you are caught with mtu hana illegal, the fine is quite hefty. UK, they start from 20,000, 30,000, 50,000 pounds. It's about 7-8 million. Is it worth? Fine, ukipigwa 50,000, utatoa wapi?
Utatoa wapi? Miaka yote umefanya kazi uko nazo zimelala mahali.
Sasa, so those are the challenges, and those are, it's good like now opportunities are open. They have also other openings imekuja za workers in the building industry. But our people, go to the website, angalia. Don't, ukienda kwa Home Office, it's called the British Home Office.
Hizo website ndizo gani?
You see all the jobs, they are listed there. The jobs and the qualifications. And the companies allowed to do that. Ukiona kwanza kazi za mkono ziko, nowadays they are opening even to, you have to qualify.
Lakini lazima uqualify. Sasa wewe ambaye hujasoma unatusubulia nini?
Yes.
Kwa sababu kuna mtu hajaenda shule lakini kila saa ni yeye anatutusi kwa comment kusema hatuwezi saidia watu. Umeambiwa enda kwa British office. Umesema ni inaitwa Home Office.
Home Office. Yes.
Angalia zile kazi ziko, kama umequalify jijazie pale. Do they need agents?
No, you don't need agent.
Hawa agent wanawanyang'anya pesa.
You're going to agent for no okay. You could go for agent for advice. Pengine kama hujui where you go.
Right.
But the agent is not an automatic way ati utaenda. Na kitu ya kwanza yetu ni kwanza unaanza ujisomee we mwenyewe. Because when you are going to the agent, you know what you require.
Yes. Exactly.
But if you go, you don't know. Obviously, if you find a wrong agent, atakupeleka vibaya. The system, the British US system, they are very clear. Very clear. If you qualify, hata kama hujasoma, umefanya course, umeenda polytechnic, umesomea mechanic, umesomea nini. If they say that course they need people, they need people.
We jaza vizuri, fanya interview.
Utapeleka qualification yako, watakwambia, even before you go to the interview, you'll get somebody atakwambia hii, yes, you qualify.
Right.
Now go for the interview.
Mzungu hana zile shortcuts.
Hakuna.
Atakwambia hii huja qualify.
Hata wewe wakikupiga ati hujawapeleka, don't, hiyo hata naweza kukwambia tu hapa, kupelekwa hiyo Ulaya hakuna kupelekwa.
Right.
You just have to do it yourself.
Hebu waambie pale.
And most of the people, please, our people, go to the website. The opportunities hata Canada niliona juzi wana opportunities.
Yes. Yes.
Look for them, but go to the website, use the right channel. That's all I will tell our people.
Kama wewe ni nurse, enda pale kwa website, tafuta hospitali ziko Canada.
Yes.
Enda utafute jobs, application, weka application yako, tuma CV.
Yes. Yes. Yes.
They will definitely reply back to you.
They will.
Wakuambie sisi hatuandikani kwa hii njia, but of course you can go to our agency na wanakudirect mahali unaweza enda.
Yes. Yes, please.
That's how wazungu wanafanya kazi.
Information. Look for the information.
Information.
What?
And they are willing to give information.
Yes, wazungu hawafichi information. It is there. It is written. It is there. Whichever thing you want to do, but you also have to be ready. Lipa pesa kidogo, enda website, enda cyber, Angalia hiyo lote, print it, go revise it at home, uone kile kinatakikana.
Lakini sasa hata tukimaliza, sasa nyinyi wale wa agents wanatulipisha milioni 2 kupeleka Wakenya wetu UK.
Yes.
Is that fair seriously? Utasemaje hapo? Maoni yako na usijipigishe, unajua unarudi UK.
It is All I can say is obviously probably I don't want to say it's not fair or it's fair. But all I can say is, it depends kama amekupeleka na umefika.
Amekupa mahali pa kulala.
Amekupa mahali pa kulala.
Na niliona ni very expensive UK.
It is expensive. Oh, UK is very, very expensive.
Nyumba moja tuseme kulala kukodisha nyumba ya one bedroom kama pesa ngapi?
It depends with the cities. For example, if you're in London, it's more expensive. As you go north or other areas, it's cheaper.
Tuseme kama Coventry.
Kama Coventry, one bedroom, probably you're looking at per month, you're looking at £400.
£400.
Yes, which is equivalent to about 400 multiplied by 180.
Wewe, karibu elfu 90 hapo per month.
Per month.
Kanyumba kadogo sana.
Kadogo sana.
Anyway.
So it's not cheap.
Exactly. So sitaki kupeana namba ya Patrick hapa because nikimpea namba ya Patrick mtamsumbua sana, but maybe uko kwa social media, uko kwa social platforms. Facebook.
Yes, we are on social media, but I would say because that area I'm not very on the area ya watu ya kwenda.
Utasumbuliwa ndugu yangu.
Hiyo sijui sana hata mimi ni kuuliza because I also have relatives who want to go. I also give them the same advice because I give advice on what I know. Mimi ukiniuliza mambo ya plot kujenga, hiyo Hiyo tutakaa siku 2.
Kama hii mnafanya hapa. Na mimi nawaambiaga ile njia, mimi nawaambianga ile njia nilienda nayo Amerika. Ni green card. Mimi ukiniuliza njia ingine sijui.
Hiyo hujui.
So green card inachezwa Oktoba. Ingia pale kwa Cheza, jaribu.
Cheza.
Kama umefika form 4, jaribu. And utawin. Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Thank you very much. God bless you all the way tukiwa hapa upande wa Nanyuki kwa mzee nyumbani from UK. Na bado na UK mrathire mundu uyu.
No. Nikugeria.
Mundu.
Nikugeria.
Thank you very much.
It's the patience.
When I grow up, I want to be like you. Thank you very much. Jeremy Damaris hapa. Asante sana Bwana Patrick.
Asante sana. Thank you for visiting.
Thank you.
Yes.